Fitness. Showtime.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Mbezi katika kituo cha kulea watoto yatima hapa na champion hapa Tony Rashid ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutembelea watoto yatima na kuwaona na kutoa kidogo kile alichojaliwa na anachojaliwa kukipata katika shughuli zake ili aweze kuwachangia watoto, kuwapa katika kuhakikisha kabisa watoto wanapata maadili mema na wanapata malezi bora katika kituo hiki hapa Mbezi, ambayo ni jirani kabisa na makazi yake anapoishi, ambaye ni maskani yake Champion Tony Rashid. Vipi hali?
Ah, safi sana.
Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Nakuaje?
Safi kabisa.
Naona leo umekuja kuwatembelea watoto kidogo na kuweza kuwaona kidogo, kuwachangia kidogo ulicho nacho unachokipata katika kazi zako, au sio?
Ndio.
Ya, vipi, una kitu gani kilichokushawishi ni kiasi cha kwamba kuja kuwatembelea watoto na kufanya jambo ambalo kusema kweli ni jambo zuri na kubwa kama hili?
Kitu kikubwa sana ni upendo, upendo na neema tu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote naamini katika riziki lazima tunakuwa tunaishi kwa kutegemeana. Kwa riziki yangu mimi nafikiri nilichopata kidogo katika fight yangu na katika kazi yangu, nimeona ni bora ni share na watoto yatima pia na wale wasiojiweza, kwa sababu ni kama sadaka pia, na sisi hapa ndo kuwasaidia ya hivyo yani. Kwa hiyo kama riziki inabidi tu share na watu wengine ambao wasiojiweza hivyo yani.
Ya, jambo ulilofanya kusema kweli katika mabondia wa Tanzania kusema kweli mimi naona ni jambo ambalo ni nadra sana kufanyika na sijapata kuona au kuona bondia wa Tanzania wakifanya jambo zuri kama hili. Je, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako hapa nyumbani Tanzania katika kuhakikisha kabisa kwamba mnafanya mambo makubwa na mazuri kama haya?
Cha kuwashauri ninachotaka tu kuambia mabondia wenzangu kana kwamba mbali na ubondia na kazi ambayo tunafanya, kuna maisha mengine nje ya ubondia. Kwa maisha mengine nje ya ubondia, yani inamaanisha tunaishi vipi na jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Kwa nafikiri ni mfano mzuri na wa kuigwa kwa mabondia wengine, mabondia wenzangu, kama wakijaliwa katika fight zao kumaliza vizuri katika fight, chochote wanachopata wawe na wanafanya kuwatembelea hata watoto yatima, kujitolea sadaka nini. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunaishi nje ya ngumi, kwa sababu hivyo inabidi tutegemeane yani. Kwa hiyo ni jambo zuri na washauri pia kama wanaweza kufanya hivyo ni jambo zuri, na sio kusema tu naishi hapa, hapana. Ya, ni napenda tu kuendelea na Mungu akijalia, nafikiri kadri tunavyojaliwa ndivyo tutavyozidi kushare upendo na ndugu zetu wasiojiweza, watoto yatima na wajane, ya vitu kama hivyo. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Kaka, vipi hali?
Nzuri.
Habari za majukumu?
Namshukuru Mungu.
Naomba ujitambulishe kwanza, wewe ni nani hapa na majukumu yako hapa katika kituo cha watoto yatima?
Mimi naitwa Joseph John Luzegama. Mimi ni baba Yoko, mimi ndio mwanzilishi wa hili shirika la Yoko. Yeah.
Yeah. Na mpaka sasa hapa kuna watoto wangapi ambao wako chini ya hiki kituo?
Mpaka sasa wapo watoto 27.
Nzuri sana. Na harakati zinavyoenda hapa, mahitaji ambayo mnahitaji ili watu na wadau waweze kuelewa, waweze kuja kuwatembelea watoto.
Kwa sasa hivi tuna uhitaji mkubwa wa vifaa vya ujenzi. Kama unavyoona ujenzi unaendelea, ya ndio uhitaji wetu mkubwa sana.
Nzuri sana. Na naona changamoto gani ambayo mnakabiliana nayo sasa hivi?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kama awali yote niliyozungumza wa vifaa vya ujenzi, kwa hiyo tuna uhitaji wa simenti, mchanga, kokoto, nondo. Yeah, tutashukuru sana.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.